Karibu kwenye tukio letu la leo ambalo ni Environmental Professional Health Career Fair ambayo inafanyika leo hapa hapa MUHAS.
Tukio hili ni muhimu sana kwa wanafunzi ambao wanasoma kada ya afya mazingira, ambao linawaweka au linawapa upeo au linawapa fikra kwamba kuweza kuona vitu gani ambavyo vinaweza vinafanyika nje ya hapa baada ya kuweza kusoma.
Chuo hiki kinaratibu mambo mazuri ya masuala ya environmental health, lakini tukija kwenye masuala ya career affairs tunaunga mkono vijana wote ambao wana ndoto juu ya masuala ya environmental health.
Actually tunatarajia mambo makubwa kwa sababu imekuwa ni event ambayo inafanywa mara kwa mara, lakini kwa miaka 2 iliyopita haikuweza kufanyika. Kwa kama imeweza kufanyika this time around, naona mwitikio ni mkubwa, kwa hiyo tunategemea mwamko zidi kuongezeka katika swala zima la sekta ya afya na mazingira, na wanafunzi watapata hamasa zaidi katika career yao.
Science communication, it's something that is building on my expertise on public health. So because when we speak of public health, you're generally speaking of all matters related to health, be it prevention, be it mental health, be it nutrition. And when it comes to science communication, what I do is to amplify more on what public health is doing.
Okay, na hapa niko na mheshimiwa mgeni rasmi Daktari Amos Selemani katika event yetu, tena kumuuliza maswali machache kuelekea mwisho wa event yetu.
Ni mkurugenzi msaidizi wa afya mazingira na usafi, Wizara ya Afya.
Okay. Hapa tunataka kujua ni fursa gani mpya kwa wahitimu wa Environmental Health Science zilizopo serikalini kwa sasa.
Asante sana. Kwa wahitimu wa kada ya Environmental Health and Sanitation, Environmental Health Sciences ambao wanakuja katika ajira, nafasi ni nyingi. Bado tuna upungufu mkubwa wa watumishi ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya serikali, serikalini, Wizara ya Afya yenyewe, katika hospitali za mikoa, lakini katika mipaka yetu ambapo wanafanya kazi kubwa kule ya afya ya jamii. Lakini kuna nafasi katika halmashauri ambako wanafanya afua zote za usafi wa mazingira ambazo zipo katika halmashauri. Lakini tunaendelea kuwa na taasisi ambazo zinatekeleza moja kwa moja huduma za afya mazingira na usafi. Kwa mfano katika eneo la chakula salama tunafanya kazi na Shirika la Viwango Tanzania, lakini wataalamu hawa ni wakaguzi wazuri wa kemikali, kwa huko kupitia maabara ya mkemia mkuu wanakuwa ni wakaguzi, lakini pia katika ukaguzi wa dawa na vifaa tiba ambavyo hasa wanadhibiti vinavyovuka kwenda nje au kuingia ndani. Hizo ni nafasi ambazo wanazitekeleza maafisa afya.